Asifiwe. Ndio Yesu, ndio Mungu akaamua kumtuma mtoto wake duniani. Na ndio maana kuna sehemu nyingine andiko tunaona Yesu akafanya kazi hapa duniani, na baada ya kufanya kazi, hata watu ambao walifanya nao kazi baadaye ndio watu ambao tayari waliosema asulubiwe. Lakini kusulubiwa kwa Yesu kulikuwa kuna mpango. Kama Yesu alikuwa na assignment mbinguni kwamba ni lazima aje hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Na aende kwa njia ya msalaba ili ile damu yake iwe kuwa ondoleo la dhambi kwa watu wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Yesu akaja duniani, na baada ya kuja duniani, baada ya Yesu kuja duniani, akakamatwa, akasulubiwa, akateswa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kabla hajateswa tunaona kana kwamba alikaa na wanafunzi wake, akala Pasaka, ile ilikuwa ni sikukuu hiyo. Akasema kana kwamba akamega mkate, akasema kana kwamba huu ni mwili wangu, kuleni kwa kunikumbuka. Na akachukua divai ambayo tunaita ni first fruit. Jamani, watu wanaosema divai ni pombe, sio pombe. Kipindi cha kanisa la kwanza Israeli imejawa na mizabibu. Kwa hiyo walikuwa wanachukua mizabibu wanakamua, na kwenye Kiingereza ukisoma Kiingereza utakuta ni first fruit, maana yake ni ule mzao tayari uliokamuliwa, alafu watu wakanywa. Kwa divai ni first fruit, sio pombe kama wengine wanaosema. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Akachukua pia akasema, twaeni, hii ni damu yangu na iwe ni ukumbusho. Bwana Yesu, mfanye hivi, msitofanya tena hivi mpaka nitakapokuwa nafanya kwenye ufalme wa mbinguni. Kumbe kwenye ufalme wa mbinguni utakunywa divai na mkate. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili iwe ni ishara hivi vitu viwili, divai maana yake ni kumbukumbu ya damu ya Yesu, na mkate ni kumbukumbu ya kupresent mwili wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunaona baada ya hapo Yesu akakamatwa, akatiwa mikononi mwa watu, akaenda njia ya msalaba na akateswa isivyokuwa kawaida. Wakamtemea mate, wakamdhihaki. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine wengi wakaangalia jinsi ya kumwokoa Yesu asiende kwa njia ya msalaba, kwa sababu ilikuwa ni lengo la Mungu yeye aende kwa njia ya msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Unaona kuna sehemu Yesu anaanza kujua kwamba kipindi chake kimefika cha yeye kwenda kusulubiwa msalabani, na anaenda mbele za Mungu akisema, Baba, ikiwezekana kikombe hichi kiniepuke, si kama nitakavyo, ila mapenzi yako yatimizwe. Mara tatu. Alafu tunaona malaika wanamtia nguvu kumwambia kana kwamba hichi kikombe hakiwezi kufanya nini? Hakiwezi kuepuka, kwa sababu hili ndio kwa hilo umekuja duniani, kwa ajili watu kwa njia ya msalaba wamrejee Mungu. Na tunaona baada ya hapo aliteswa akaenda kwa njia ya msalaba, lakini pamoja na hapo, wakati aliteswa msalabani zihaki zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema, Baba, uwasamehe kwa sababu hawajui walitendalo. Kama Yesu aliwasamehe watu waliomsulubisha msalabani, akafa msalabani, wewe na mimi ni nani ambaye huwezi kumsamehe mtu? Ukisema kwamba wewe ni wa Kristo, maana yake ni lazima ufikie katika hali ya kumsamehe mtu yeyote aliyekukosea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisema wewe ni wa Kristo, maana yake nyayo zako zifanane na mwenendo wa Yesu ambao alienda nao duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uwe na upendo, lazima usamehe, lazima uitumie damu ya Yesu sawa sawa na neno lake, kwa sababu damu ya Yesu kwa kupigwa kwake sisi tumepona, na kwa njia ya msalaba sisi ndio kila goti linapigwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata leo tunapoenda kutumia chakula cha Bwana, ujue tunatumia kwa kumbukumbu la kupigwa kwake Yesu. Alisema tufanye hivi mpaka atakapokuwa amefanya nini? Mpaka atakapokuwa amefanya nini? Tutakapotumia tena kwenye ufalme wa nini? Wa mbinguni. Na unapotumia ujue hutumii divai. Hakikisha kwamba unaamini kwamba unatumia mwili wa Kristo na damu ya Kristo, na kwa njia hiyo vitanena mema kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Tukisoma katika Mathayo ule mlango wa 27, Mathayo mlango wa 27, haleluya. Tukianzia kwenye mstari wa kwanza tutaweza kuona Pasaka na mateso ya Kristo Yesu. Haleluya. Pasaka na mateso ya nani? Ya Yesu. Hatutapata muda wa kusoma yote, lakini tukianzia pale tutaweza kuona, ukisoma kwa wakati wako utaona jinsi ambavyo Yesu alivyoteswa, alivyoandaa Pasaka. Kuanzia hapo mlango 28 utaona vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Utaona jinsi Yesu alivyopata mateso, jinsi watu walivyoona karamu. Kasome kwa wakati wako, utakuwa na muda wa kusoma hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujue Yesu aliandaa Pasaka kala na wanafunzi 12, na baada ya hapo akaenda kwa njia ya msalaba, akasema hii ni damu kwa ajili ya ondoleo lako la dhambi. Tufanye tukumbuke. Kwa ina maana kitendo cha kula sasa mkate na kitendo cha kunywa divai maana yake ni kukumbuka. Ni Pasaka, maana yake ni kitendo cha kumbukumbu ya mwili wa Kristo na damu ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hilo ndio neno la Mungu kwa leo. Mungu akubariki sana. Wewe unaniangalia, Mungu akubariki sana. Wewe unanisikiliza. Damu ya Yesu Kristo inene mema kwa ajili ya maisha yako katika jina la Yesu. Tuseme amen.